Kuzindua bodi sio kutenda. Mmeshateuliwa, anzeni kufanya kazi yenu. Ndicho nilichomwambia mwenyekiti. Sababu nilikuwa naona yapo mambo tunataraji kuyapata. Na sasa tunaye katibu mkuu, tunaye mtendaji mkuu wa taasisi yetu, tuko na full board. Sasa tufanye kazi mwenyekiti. Ndio maana leo niko hapa. Kwa hiyo tunahitajika watu. Ilihitajika sheria, tunayo. Sheria peke yake haitoshi. Lazima sheria itafsiriwe kwenye vitendo. Lazima sheria yatekelezwe yale yaliyoelekezwa kwenye sheria. Watekelezaji ni sisi sote tuliopo kwenye ukumbi huu. Twendeni kwa pamoja tukaitekeleze sheria yetu. Itengenezeni jiografia ya taifa letu kiuwekezaji. Wapi tupeleke mwekezaji yupi? Wapi tumpeleke mwekezaji yupi ili kuondoa mfumuko wa bei unaowaumiza Watanzania? Jukumu hilo ni la kwetu. Tukishaitengeneza hiyo ramani, ni rahisi wawekezaji wetu kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo na tukashusha mzigo wa mfumuko wa bei ambao upo ndani ya taifa na ndani ya ulimwengu. Lakini kwa jiografia na ardhi nzuri tuliopewa na Mwenyezi Mungu ndani ya taifa letu, tuna uwezo wa kuyabadilisha hayo. Mna wajibu wa kufanya tafiti mbalimbali. Ndio maana ya muungano huu na ya wajumbe hawa mliopo kwenye bodi hii. Wapo watafiti, wako wawekezaji, wako wafanyabiashara na wako wataalamu. Kwa pamoja fanyeni tafiti mbalimbali na kuwasilisha mapendekezo yenu wizarani na namna ya kuendeleza mazingira na maeneo mbalimbali ya uwekezaji ndani ya taifa letu. Mmeanza vizuri, mwenyekiti, katibu mkuu, mtendaji wetu mkuu, kituo chetu cha huduma mahala pamoja. Unapokiongelea kituo hiki tumekiongelea sana, lakini kwa wawekezaji hakijaondoa changamoto ya kutoka TIC akaenda BRELA, akaenda TRA, akaenda ardhi, alafu tunasema tuna kituo cha huduma mahala pamoja. Hebu boresheni huduma zinazotolewa kwenye kituo hiki. Akifika hapa apate huduma zake zote, wala hatakiwi kutoa mguu wake mwingine kwenda mbele. Na kwa hili naomba muhitimishe, na nafikiri hii naisema mara ya mwisho, naomba muhitimishe mfumo wa dirisha la pamoja la kuhudumia wawekezaji kielektroniki. Hili litatuondoa kwenye changamoto zilizopo kwenye kituo cha huduma za pamoja, sababu tutakuwa na dirisha ambalo litatuambia jalada la mwekezaji huyu limefika lini kule Wizara ya Ardhi, nani anatakiwa kulihudumia, limefika lini kule Mamlaka ya Mapato Tanzania, nani anatakiwa kulihudumia. Na katibu mkuu, naomba niseme kabisa, dirisha hili tutalizindua tarehe 16 ya mwezi wa 6. Katika jambo ambalo natamani mfanye vema zaidi ni eneo hili la ufuatiliaji na tathmini ya wawekezaji wetu. Tunapowapokea tukawakabidhi kwenye sekta husika anakotakiwa kuwekeza, lazima tufahamu kila siku anakumbana na changamoto gani na tunazitatuaje changamoto hizo anazokumbana nazo kila siku, wala sio ile miezi mitatu. Miezi mitatu imeandikwa tu, lakini inatuambia miezi mitatu ni ya taarifa, miezi 6 ni ya taarifa. Sisi kila siku lazima tuwe na taarifa ya kila mwekezaji ndani ya taifa hili. Inawezekana kwa mifumo ambayo tayari taifa letu limewekeza. Kwa eneo hili wekeni nguvu sana sana kujua anachokumbana nacho mwekezaji, tunatatuaje changamoto anazokumbana nazo na fursa anazoziona zaidi kwenye uwekezaji wake tunazigeuza kuwa ni vitendo, na anaweza kuongeza mtaji wake na uwekezaji wake ndani ya taifa letu.
Kwenye hili la facilitation board pia imefanya ziara, Mheshimiwa Waziri, kwa kutembelea miradi iliyokuwa Pwani. Tumetembelea kiwanda cha tiles, Tumetembelea kiwanda cha madawa cha Kariuki kule Kibaha, tumetembelea ile project ya Sinotan, na hii iliwavutia wawekezaji kwamba la kumbe kuna chombo kinachosimamia kinachoweza kuja kutusikiliza. Tumewasikiliza, na hata wale ambao hatukuwatembelea Mheshimiwa Waziri, walipoona kwamba bodi yao inatembelea wamevutiwa, wanaamini kwamba kumbe kuna sehemu ambayo unaweza ukapeleka kama kuna malalamiko yako yakaweza kushughulikiwa. Kwa hiyo hii tumeifanya na wenzetu watendaji tumewaelekeza kwamba wasikae ofisini, waende kule site wakafanye zile kazi.
Tunaboresha mifumo yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuweze kukusanya land rent ambayo iko chini ya kituo cha uwekezaji. Tunaikusanya kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, lakini sisi kama wakusanyaji tunapata 10% ya ile land rent ambayo tunaikusanya, na tunategemea pia na yenyewe inaweza ikatusaidia kufika pale tunakotaka. Kwa Mheshimiwa Waziri, just kuongezea maneno machache ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti aliyasema, tunajaribu kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa katika kituo cha uwekezaji, na tunaamini kadri tunavyoweza kukusanya tuna uwezo wa kuboresha na utendaji kazi wetu hapa. Tungependa kuwa na mifumo ya kisasa, tuwe na teknolojia za kisasa ambazo zinaweza zikasaidia na kusaidia kuhudumia wawekezaji wanaofanana na karne ya 21 na wanaofanana na kituo cha uwekezaji cha kisasa.